Na huyu Ubay ibn Khalaf tunayemzungumzia hapa, huyu Ubay ibn Khalaf ndiye yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomzungumzia tariku sala, yule mwenye kuiacha swala, akasema wayuhsharu ma'a Haman wa Qarun wa Fir'aun wa Ubay ibn Khalaf. Tariku sala siku ya kiyama atafufuliwa pamoja na Haman. Haman waziri wa Firaun aliyekuwa karibu na yeye zaidi, mkubwa wa jeshi katika wizara difaa huyu. Yani Firaun amemweka kazi yake kusimamia majeshi yake. Na Qarun maarufu, kisa chake kimeelezwa katika sura Al-Qasas. Na Firaun yaqdumu qaumahu yawm al-qiyamati faawradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Firaun ndio atakuwa akishika bendera ya watu wake awaelekeza ndani ya moto wa Jahannam. Yeye ndiye anayewaongoza kwenye moto wa Jahannam. Kisha akataja na Ubay ibn Khalaf, na huyu pia atafufuliwa pamoja na Tariku sala. Sasa Tariku sala kweli ana salama? Yani wewe huoni, subhanallah, muislamu wacha swala siku ya kiyama ufufuliwa bana, ukiangalia hivi do Firaun ameshaumia. La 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 la, Qarun ukiangalia hivi la la, wamuona Hamana yuko pale, Firauni yuko ubavuni mwako, Qarun yuko huko, ukiangalia mbele Ubay ibn Khalaf yuko pale. Kuna salama gani ya tariku sala hapa? Huyu ana salama gani ikiwa atafufuliwa na watu waovu kama hao?